Nimemsikia Bwana Waitara ambaye kwa sasa anajitambulisha kama mbunge wa Tarime kwa sababu hakushinda. Juzi bungeni amesema kwamba ameuliza swali kwa naibu waziri kwamba kuna watu wanapita kwenye kitu alichokiita majimbo yao kugomesha wananchi kuchanga michango ya kujenga zahanati, kujenga vituo vya afya, kujenga shule, kuchimba machoo na kufanya shughuli zingine wanazoziita za maendeleo. Sasa cha kwanza nimwambie Waitara, kwanza hana jimbo, yaani jimbo hilo la kujiitia majimbo yao, hana jimbo. Jimbo la Tarime ni jimbo la wananchi wa Tarime na majimbo mengine yote ni majimbo ya wananchi wa nchi hii. Hilo la kwanza. La pili, mimi nimehusika, hao watu waliowaita kwamba wanapita kugomesha wananchi, mimi nimepita kuambia wananchi nilipokuwa kwenye mikutano kwamba wasifanye michango yoyote ya kujenga mashule, kujenga madarasa, na wasikubali kusakiwa vitu vyao. Wanakamata kuku, wanakamata vitanda, wanakamata godoro, wananyang'anya sufuria. Hao watu wanaoitwa sungusungu au wenye viti wa vijiji, kusaka vitu, kuwalazimisha watu wachange kwa nguvu. Mimi nimefanya hivyo.
Na nashukuru kwamba wamenisikiliza. Huo ni uthibitisho kwamba sisi wananchi wanatuamini na wanatusikiliza. Cha kwanza, sisi Chadema ni sera yetu kwamba tutakapoingia madarakani na halmashauri zote tulizoziongoza ikiwemo halmashauri ya Tarime tulipoiongoza mwaka 2015 mpaka na 20, ni marufuku kuchangisha wananchi michango ya maendeleo. Wananchi wa nchi hii wanalipa kodi serikalini. Serikali inapata misaada nje ya nchi. Kuna dhahabu za nchi yetu, kuna rasilimali za nchi yetu zinakusanywa. Hizo ndio zinapaswa kutumika kufanya maendeleo. Sasa hivi bunge linaendelea, ripoti ya CAG inaonesha upotevu wa matilioni ya fedha za nchi yetu kwenye ufisadi, kwa watu kupora, kwa uzembe wa serikali ya CCM na viongozi wa serikali ya CCM kuiba. Wanajinunulia magari ya mabilioni. Mwaka jana walinunua magari ya bilioni 560. Mwaka huu wamenunua tena. Wanafanya matumizi ya hovyo. Hizi fedha zote zingesimamiwa vizuri, zingeenda kujenga madarasa, zingeleta maji, zingejenga shule, zingejenga zahanati, zingejenga kila kitu bila kuchangisha wananchi. Wananchi hao wanaolipa kodi wengi hawana uwezo hata wa kula chakula. Unakwenda kukamata kuku wao kwa sababu wameshindwa kulipa 10,000, unawapiga, unawadhalilisha, unakamata sufuria, unakamata majembe, unakamata vitanda, kule vijijini wanaenda kuviuza. Sisi tumesema hilo hatutakubali, na natoa wito kwa wananchi wa Tanzania nzima wasikubali. Hawa watu hawana uchungu na Watanzania. Msikubali kuchanga hiyo michango. Huo ni wajibu wa serikali. Kama leo wanakwenda kupitisha sheria ya kulipa wenza wa marais, wa mawaziri wakuu, makamu wa marais, kwamba leo Kikwete alipostaafu, Mama Salma Kikwete aendelee kulipwa mshahara, mke wa Magufuli aendelee kulipwa mshahara, mke wa Mwinyi aendelee kulipwa mshahara, mke wa Mwalimu Nyerere na wengine na wengine, hivyo hivyo kwa waziri mkuu, hivyo hivyo kwa nani, na Rais Samia kwa mfano atakapostaafu na yeye mwenza wake aendelee kulipwa pension, ambao hawakututumikia. Pension inalipwa kwa mtu aliyetumikia nchi, sio kwa mwenza wa mtu fulani. Hawa watu wanataka kulipa hawa pension huku hawana fedha za kujenga madarasa, wanataka wananchi ndio wajenge madarasa. Huyu sio mbunge, huyu ni mwakilishi wa serikali. Mwakilishi wa wananchi anapaswa wakati wowote kutetea wananchi. Kwa hiyo sisi kwa mujibu wa sera yetu, kama wao sera yao ya CCM ni kuchangisha wananchi, sisi sera yetu sio kuchangisha wananchi. Tutafanya maendeleo kwa fedha za serikali na kodi za wananchi. Ndio maana katika kipindi changu cha miaka 5 tumejenga, tulikuwa na vituo viwili vya afya, kituo cha Mriba na Nyangoto. Tumejenga vituo vipya 9: Magoto, Sirari, Nyamwaga, Kerende, Nyarwana. Hivyo vyote ni vituo tu. Nyanungu tulijenga bila kuchangisha wananchi. Tulijenga zahanati za kutosha.
Tulipeleka madawati 25,000 bila kuchangisha mwananchi. Tumefanya maendeleo kwenye shule, kwenye madarasa, maji bila kuchangisha mwananchi. Kwa hiyo nawasihi wananchi wa Tarime, msikubali na msichange mchango wowote unaoitwa maendeleo. Kama wanataka wanikamate kama alivyoagiza naibu waziri, tukutane mahakamani tujibizane kuhusu.